Mheshimiwa Hongoli.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Shule hizi za bweni zimekuwa zikipelekewa fedha shilingi 1500 kwa siku kwa mwanafunzi. Je, nataka kujua ni lini serikali itaongeza hizi fedha ili shule zetu za bweni zisifunge mapema na kuchelewa kufungua ili watoto wapate muda mwingi wa kusoma wakiwa shuleni. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu mafupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la mbunge kama lifuatavyo. Anachozungumzia ni unit cost ya chakula kwa mwanafunzi. Na concern hii nadhani wabunge wengi walikuwa wameelezea kwa kusema na ile 500 ni ndogo. Na hivi sasa cost sio kwa ajili ya chakula peke yake, isipokuwa kwa ajili ya mchakato mzima wa elimu. Na jambo hili wataalamu wetu sisi sasa hivi wanalifanyia kazi. Basi pale jambo litapokamilika tutaangalia jinsi gani sasa kama kuna uwezekano, ili mradi kwamba kupandisha gharama hii kidogo, ili mradi kwamba hata mtoto apate lishe ya kutosha ya kuweza kufanikisha masomo, aweze kupata masomo vizuri, kwa sababu tunajua kwamba swala la lishe ni jambo la msingi sana kujenga akili ya mtoto. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, ni kwamba jambo hili tunalifanyia kazi sasa hivi kuangalia unit cost kwa shilingi 1500 ni kweli tutafanyaje sasa na iende mpaka kiasi gani, kwa kuangalia uwezo wa serikali kwa muda mwafaka.
Mheshimiwa Mary Nagu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kunipa nafasi hii. Kwa kuwa wilaya ya Hanang' ni wilaya ya wafugaji na wananchi wamejitahidi sana kujenga hostel kama ya shule ya Mreru, shule ya Mulbadau, shule ya Endasak. Na kwa kufuatia swala hilo, je, serikali iko tayari kusaidiana na wananchi kuona kwamba zile hostel na bweni yaliyokuwepo toka wakati wa uhuru tunaimarisha na kuboresha miundombinu ambayo ipo?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mary Nagu, mbunge senior katika bunge hili kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge amesema jinsi gani tutaona serikali kuboresha hizi shule. Ni kweli kama shule ambazo zimejengwa muda mrefu lazima tuangalie jinsi gani tutaboresha miundombinu. Nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu Spika, juzi mimi nilikuwa katika kichuo cha Kigurunyembe, lakini nimepitia shule mbalimbali. Kuna baadhi ya shule zamani zilikuwa zinafanya vizuri zaidi, lakini kutokana na uchakavu wa miundombinu ufanisi wake umekuwa chini sana. Nilipotembelea shule ya Iyunga kule Mbeya ambao bweni lake liliungua, nilivyoangalia kwamba ndio maana nikaona ni kwa nini sasa shule nyingi ambazo zamani zilikuwa ni shule kama za vipaji, lakini sasa hivi uwezo wake umekuwa chini. Bunsen burner Singeli ilikuwa inatumika mwaka 1980 ndio inatumika mpaka mwaka 2017. Jambo hili haliwezekani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, naomba nikuhakikishie ni kwamba jukumu letu kubwa ni nini? Ikiwezekana katika halmashauri tubainishe katika vipaumbele, kwa sababu tumekuwa na tatizo kubwa sana la kufanya ukarabati katika shule zetu. Tuungane kwa pamoja, tubainishe shule zilizochakaa katika mipango yetu ya halmashauri, katika bajeti tuliweke mapema, na ofisi ya Rais TAMISEMI itaweka nguvu kuhakikisha kwamba shule hizi sasa zinakuwa na ubora, ili mradi wanafunzi waweze kupata taaluma inayokusudiwa, na shule zetu za serikali ziwe sindani sawa na shule zingine za private katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Cosato Chumi.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Na mimi naomba kuuliza swali dogo la nyongeza kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mafinga mjini. Katika jimbo la Mafinga mjini tuna shule mbili za sekondari za bweni. Mojawapo ni shule ya sekondari ya bweni ya Changalawe. Katika kutekeleza majukumu kama wananchi, bodi ya shule kwa kushirikiana na wazazi imeanza na inaendeleza jitihada za kujenga jiko la kudumu na bwalo la chakula kwa ajili ya wanafunzi hao. Je, serikali kwa kilio changu kile kile kwamba hii ni halmashauri mpya iko tayari kutuongezea nguvu ili kukamilisha jiko hilo la kudumu na bwalo la chakula kwa ajili ya wanafunzi wa shule ya sekondari Changalawe?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Cosato Chumi kama lifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge anasema ujenzi wa bweni pale pamoja na jiko katika shule ya sekondari ya Changarawe. Naomba niseme kwamba nimelisikia hili jambo Na Cosato Chumi tumezungumza mambo mengi, ukiachia miradi yake ya maji iliyokuwa imekwama, amepambana, tumezungumza mambo mengi. Na hili naomba niseme ni kwamba kwa sababu hapa siwezi kusema kuna budget special kwa ajili ya bweni hili, lakini katika mchakato wetu tulivyosema, kama tulivyoahidiana kwamba katika mahala baada ya bunge tutapitia hapa na ninaenda kukagua ile shule ya Iyunga kule ambao ujenzi wa mabweni ulikuwa unaendelea, na hapa tutapita kuangalia kwa pamoja jinsi gani tutafanya kubadilishana kwa pamoja, mikakati gani tufanye. Lengo kubwa ni nini? Bweni likikamilika na jiko likikamilika, watoto watakula sehemu rafiki, wataishi sehemu rafiki. Kwa hiyo kama serikali hatuoni tatizo katika eneo hilo, lakini lazima tushirikishane kwa pamoja, tuangalie ni mkakati gani wa haraka utafaidika, utaweza kusaidia katika eneo hili la shule ya sekondari ya Changarawe. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, naomba niseme kwamba jambo hili nimelipokea. Tutapokuwa pale field pamoja, tutapanga mikakati ya pamoja. Lengo ni kwa